Wakati huu ambao ligi imeruhusiwa kuendelea, ikumbukwe kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni na mwishoni mwa msimu huu, huenda wengine pia kama wale watakaongeza mkataba watasalia na kuongezewa, lakini wale ambao inawezekana timu haina mahitaji nao huenda pia tukawasahau kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo timu zimejipanga kwa msimu huu. Lakini pia imefahamika kuwa mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji ametumia shilingi milioni 60 kuendelea kuwafanya viungo wawili kusalia katika klabu hiyo, akiwemo ni Mzamiru Yassin Selembe pamoja na Saidi Hamis bin Ndemla kuendelea kusalia klabuni hapo. Viungo hao pia ni kati ya wachezaji ambao mikakati yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu, kwa maana kwamba ile mikataba, na wote wamesaini miaka miwili na kuendelea kusalia katika klabu hiyo, ikiwa ni uwezekano wa wao kuendelea kuitumikia klabu hiyo kwa misimu mingine miwili. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata pia kupitia hapa Dream Online TV, viungo hao kila mmoja amesaini mkataba wa miaka miwili na kuchukua shilingi milioni 30, hivyo wawili hao jumla ni milioni 60. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa wachezaji hao pia wamesaini mkataba hiyo mara baada ya kufikia mwafaka mzuri na viongozi wa timu hiyo na mameneja wanaosimamia timu kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kile ambacho alikizungumza. Nitakurejesha nyuma kidogo kile alichokizungumza Mohamed Dewji kuhusiana na hali ya wachezaji katika kikosi hicho. Kama kuna mchezaji wa Simba ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu na hajafanya mazungumzo yoyote na viongozi, basi huyo hayupo kwenye mipango ya kocha. Tayari baadhi ya wachezaji wameanza mazungumzo na viongozi, kati yao wapo waliosaini mikataba akiwemo Mzamiru, Ndemla, ambao pia wote wawili wamesaini mkataba wa miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 60, kila mmoja akichukua dau la milioni 30, amesema mtu wa taarifa huyo. Hivi karibuni pia Mo alitamka kuwa hakuna mchezaji awaye yeyote atakayekuwa kwenye mipango ya kocha atakayemruhusu kuondoka Simba. Wachezaji wote waliopo katika mipango ya kocha watakiwa ama watasalia kwa gharama yoyote ile ambayo wataamua kuweza kuiweka kwa sababu mbalimbali ya kile ambacho wanataka kuweza kukishuhudia na kukiona. Na kwa kiasi kikubwa nadhani mipango imekaa sawa, na ndio maana ukiangalia kwenye hichi alichokizungumza Mohamed Dewji ni pamoja na ule mwafaka wa wao kuweza kufikia katika maamuzi ambayo huenda yakaipa faida klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Alizungumza hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter, aliandika maneno haya kwamba wana Simba wenzangu, nataka niwahakikishie hakuna mchezaji wetu yeyote atakayeondoka Simba, lakini pia tutasajili mchezaji yeyote kutoka popote kama mwalimu wetu atamhitaji kwenye kikosi chake. Tutashuka kwa kishindo, hatuna maneno mengi, lakini tupo. Hii ni kauli iliyotafasiriwa kama moja ya kauli ambazo huenda zikaanza kutimizwa na tayari imeshakwisha kuanza kutimizwa mara baada pia ya hii ama ile ambalo limekwisha kufanyika, kwa maana kwamba usajili ambao ameshakwisha kuwafanya wachezaji kuweza kusalia kwa upande wa Ndemla pamoja na Mzamiru Yassin ambaye mikataba yao ilikuwa inamalizika mwishoni mwa msimu huu, na tayari mazungumzo yao yamekamilika na wameongeza mkataba wa miaka miwili ya kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuendelea ku enjoy maisha pia kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo kwa sasa hivi unaweza ukasema ni miongoni mwa klabu zinazoingia kwenye mkumbo wa klabu zingine kubwa barani Afrika kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo inaendeshwa, ulipwaji wa mishahara, tujasikia lalamiko lolote, lakini pia namna yao ya kufanya mazoezi. Sasa hivi wanafanya mazoezi katika uwanja wao wa Mo Simba Arena ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa ukiondoa zile gharama mbalimbali ambazo walikuwa wanazitumia kama sehemu ya kukodisha uwanja wa mazoezi, na hii kwa kiasi kikubwa pia nadhani itaendelea kuongeza kitu kwa upande wa wekundu hawa Msimbazi Simba ambao ndo mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ndo vinara wakiwa na alama zao 71 kibindoni mara baada ya kucheza michezo 28 na wakisubiri kuweza kucheza dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo ambao utapigwa Jumapili hii. Na hii ni moja kati pia ya kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kimewafanya wafanye maandalizi makubwa, na ikumbuke wamecheza michezo miwili ya kirafiki na yote waliweza kuonyesha kiwango cha hela ya juu, na mwalimu akathibitisha kwamba alichokuwa anakitafuta katika mchezo huo hakikuwa matokeo, ilikuwa ni kuona consistency ya wachezaji, lakini pia namna gani ambavyo performance imekuwa na kukitafuta kikosi cha kwanza, na anahakikisha ama anathibitisha kwamba tayari amekipata. Na unadhani yote kwa yote pia nani mchezaji ambaye unadhani mkataba wake unamalizika na anastahili kuongezewa mkataba katika msimu ujao wa 2021 ili kuendelea kusalia katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wako wachezaji wengine mbalimbali akiwemo wakina Dilunga, wakina Wawa Pascal na wachezaji wengine ambao mikataba yao inaelekea ukingoni, na kama ungepewa nafasi ya kuweza kupendekeza mchezaji ambaye unataka abakie ama ongezewe mkataba, ungempa nani nafasi hiyo ya kuweza kuongezea ama kuongezewa mkataba katika msimu unaokuja endelee kutumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Na ni moja kati pia ya vitu ambavyo nimeshuhudia pia vikifanywa kitaalamu zaidi, kwa sababu mazungumzo yameanza kufanyika hata kabla mambo hayajaanza kuya moto, kwa sababu tunafahamu pale ushindani utakapoanza, mchezaji fulani atakapohitajika, na inawezekana ikawa ngumu kuweza kumpata kwa kipindi hicho. Na Simba wenyewe wamethibitisha kwamba watafanya usajili mdogo tu ambao utakuwa ni wa viwango vya hali ya juu, lakini wataweza kumsajili mchezaji awaye yote, lakini lengo lao kubwa pia ni kumpata beki wakati ambaye anatajwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa kiasi kikubwa huenda pia kama itawezekana akawa sehemu ya wachezaji muhimu zaidi ambao huenda wakaisaidia timu hiyo kwa kipindi kinachokuja, kwani ni unaweza ukamuita kama ni future ya Tanzania baadaye, kwa sababu ameweza pia kutumikia klabu ya timu ya taifa Tanzania na kwa kiasi kikubwa ameonyesha performance nzuri, na hii poje ni moja kati ya pia vitu ambavyo nadhani vinaongeza ule uwezekano mkubwa wa mwalimu kuendelea kuhitaji beki huyo kutokana na aina ya mabeki alionao kwa eneo la katikati akiwemo Pascal Serge Wawa, lakini pia Erasto Edward Nyoni ambao kwa kiasi kikubwa circulation yao inaonekana kama wanaelekea ukingoni hivi umri na mambo mengine kama hayo. Unajua eneo la defense ya kati inatakiwa kuchezwa na watu ambao damu yao iko vizuri, ya damu changa, lakini pia hata hao umri wao ulioenda mara nyingi wamekuwa na weledi wa kiasi chake, lakini wanapokutana na michezo ile yenye kashikashi mikubwa mara nyingi imekuwa wakipata tabu, na Simba wamekuwa ni watu ambao hawana consistency nzuri sana kwenye kufungwa kwao. Kama wakishinda magoli matatu, magoli manne, maana yake lazima wafungwe mawili, lakini wakishinda matatu wanafungwa moja. Yani kuna uwezekano huo, kila wanaposhinda wanakuwa wameruhusu magoli, na hili limeonekana kuwa tatizo la kuanzia eneo hilo la katikati ya kiungo, lakini pia kuelekea katikati ya mabeki pale ndo ambalo limekuwa likisababisha hata wakati mwingine kufanya fedheha kwa upande wa goalkeeper Aishi Salum Manula. Lakini yote kwa yote, nadhani mwalimu amekwisha kufanya marekebisho ya kutosha na ambayo ripoti aliyoiandika nadhani itakuwa imejibu majibu yote kuhusu nani atakayesajiliwa. Lakini pia hili liliongeza furaha hata kwa baadhi ya wachezaji ambao walidhani kama msimu huu ungeweza kuwa wa mwisho zaidi kwao, na mara baada ya kuandika ujumbe huo kwa Mohamed Dewji ilikuwa ni furaha pia kwa wachezaji kama Aishi Salum Manula ambaye aliandika ujumbe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akiungana na kauli hiyo, lakini pia kuifanya kuwa kauli nzuri zaidi kwako bibi. Pamoja nawe hakikisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo utakuwa unapokea taarifa hizi katika uchambuzi, maelezo, habari pamoja na taarifa kwa undani zaidi. Mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Dream Online TV.
Good work ethic, that's one. Everyone is committed until now, and that's normal because everyone feels that they have a new chance. Sunday there are new choices to make, and then I want to see the same work ethic from everyone. And not because the coach makes a decision for one game that they have to be disappointed or stop working. No, even after Sunday, they have to show the same commitment and the same intensity than what we had the last 10 days. The build-up was good, so I was satisfied with the friendlies on Monday. Not about the result, because the result in friendlies, it has no value. But the way we played, everyone or almost everyone fit. So that means that we keep on going with a full squad and that we're on full strength. Now the last 4 days remaining, we will go more into details of the game to prepare tactical, because the last 10 days or the first 10 days of the restart was more on physical and technical. So now the last 4 days remaining is more on the tactical part.
For me, first match, I think to trust game, I see some new information. But for me, three central defenders, Pili, Wawa, and Tyrone, if I'm not wrong. And Tyrone will score one goal, Pili will set one goal. How do you see so far?
How could you see that game? With COVID, nobody was allowed to come. No, that's a joke.
Yes.
Yes, we tried something different.
Because a coach wants to or likes to have two or three systems that he can play. Don't look at the names, but it was more a tryout, and yes, in some positions. It was also to have everyone 90 minutes, because if I played two times in the same formation, then I had one central defender too much, and then he was not playing. So it was in two ways an advantage that one, everyone could play, and two, I could see a different formation that maybe can help us in the future when you need to push extra or you have to go for a result, then three in the back can help us. So that's why a coach sometimes use friendlies to take time to try out new things, and I think it went well.
Two competition, league and the Confederation, FA. How do you see Simba for this competition?
I only see Sunday, and that's Ruvu. Okay, everyone knows we're a lot of points ahead of our opponents. So our first target has to be taking the championship as quick as possible, and then we can concentrate even more on the cup. But the first target is to win on Sunday, because we won friendlies, but friendlies, I told you, it has no value. First real test will be on Sunday. I think we are in a good way, but not for 90 minutes yet. I think no team can erase 2 months in 2 weeks. So we will need maybe the first two games to even higher up the level and the intensity in the games. But that's no excuse to win the game on Sunday. So that's our first real test, and that's where we will see where we are and how we will see the future.
What about the condition of Jonas?
That's a good question. I don't think we know it ourselves until now. We're still finding out. There were some tests done, but we're still in doubt what it will be and how long it will take. So I cannot give you a specific answer. I think you could see he was not here today. So that means he's still in trouble to train. And we cannot not predict when he will be back. First, we have to wait more results from hospital before I can give you a specific answer.
Thank you.
Yes, thank you.